Wajanja kweli hao. Walikuwa hawalii, hawana njaa, lakini maji hawakuyagusa toka tulivyowawekea, wamelambalamba tu. Tunaona maji bado yamejaa, kimoja tu ndio yameshuka kidogo, lakini hivi vitatu vyote bado yamejaa. Sasa hizi wamepata msosi, utaona hayo maji hayafiki saa 8, hayo maji yataisha yote na watahitaji mengine. Wengine wamefurahi, wanarukaruka tu, hata hawana time na chakula, hata hawana time na chakula. Wako vizuri, wanaendelea vizuri, hamna kifo, wote wazima. Mpaka nasikia tu amani na nakosa cha kusema. Wewe kama una swali uliza swali hapo, tutakujibu. Lakini kama mnavyowaona wameshakuwa sana, na nakwambia soko huko linahitaji kuku, usipime yani. Nilikwambia fuga tu, usikate tamaa. Huku kwetu saizi soko, yani watu wanapiga simu. Hao walivyo hivi wangekuwa dawa tayari tungeanza kuwauza. Maana ni wakubwa, si unaona haya yanavyorukaruka haya, ona alivyo tena. Lakini sasa huku sisi tumezoea kuwafugia watu kuku awe mkubwa, awe na uzito wa kutosha. Lakini wakija kija tu hapa kwa shida shida wanabeba hawa. Wanabeba, wana afya nzuri sana. Unaona wamelambalamba, wengine wameanza kutoka. Hawaja wana njaa kivile. Unaona wanalambalamba, wengine wanatoka. Hicho wanachomwaga baadaye watakuja wataokota chote. Wewe kama una swali uliza, tutakujibu. Kama kuna kitu ukielewi vizuri unataka tukielezee ili ukielewe, wewe tuambie tu. Tutakuelezea. Tutakuelezea. Tutakusaidia. Nawakumbusha watu jamani, Kadala Team, mimi sio daktari, sizijui dawa, na mimi kuku wangu akishambuliwa nahangaika huko huko madukani. Kwa hiyo wewe kama kuku wako ana changamoto, muite daktari aangalie banda lako ili akuokolee hao kuku wasiambukizane. Lakini pia nenda duka la madawa. Nenda duka la madawa, kutana na wale wataalamu wanaouza dawa, waeleze changamoto. Ikiwezekana piga picha hicho kinyesi, nenda nacho kwenye simu kawaonyeshe, kuku wangu anapata kinyesi hiki. Ukisikiliza zile tiba ambazo nimekuwa nikizungumzia, nimezungumzia chanjo ya maepe, nimezungumzia kideri, nimezungumzia typhoid, nimezungumzia ndui. Ukisikiliza vizuri zile video utajua kinyesi hiki ugonjwa gani, kinyesi hiki ugonjwa gani. Sio rahisi sana kila mtu, yani kuku wako ukiona tu amepata kinyesi unanipigia, nisaidie haraka haraka, kuku wangu ana kinyesi hiki, itakuwa ni shida gani? Mimi sio daktari. Mimi sio daktari kabisa. Wewe uache kuwa mvivu. Unajua Watanzania shida yetu ni moja. Wavivu, hatutaki kusoma makala. Hatutaki kusoma. Jisomeshe, jisomeshe, ingia kwenye mtandao, soma, andika unachotaka kwenye Google, usome tatizo hili linatokana na nini na tiba yake ipoje, ipo au haipo. Soma. Sasa wewe usinigeuze mimi ndo Google kwamba kila kitu unakuja unaniuliza mimi kila, hapana, mimi siwezi, mimi sio daktari, sijasomea haya mambo kabisa. Mimi nimesoma agriculture kilimo. Agriculture kilimo nimesoma, sijasoma livestock keeping, sijasoma. Kama kusoma nimegusia gusia tu. Sija specialize huko. Na hapo hata hiyo agriculture nilisoma nikiwa sekondari. Lakini huko mbele sijasoma agriculture yoyote, sijasoma livestock keeping, sijasoma cultivation. Kwa hiyo najifunza, yani kila siku na mimi najifunza. Ninapokuletea wewe hapa na mimi nimetoka kujifunza mahali. Sasa ukiona kuku wako ana shida usimkimbize kwangu. Mimi sio daktari jamani. Yaani mpaka wakati mwingine nasoma comment najisikia vibaya, nasema sasa hii ni nini jamani? Mimi sio daktari, mimi sio daktari, mimi ni mfugaji tu kama wewe.
Nikikutana na mimi kuku wangu ana changamoto, na mimi nahangaika kusoma vitabu mbalimbali kujua tatizo limetokea wapi. Mimi nimewawekeeni magonjwa, nimewawekea ugonjwa wa Marek's, nimewawekea kideri. Watu wala hawahangaiki, wala hawasikilizi, wanaziacha tu video. Alafu unakimbia unakuja kuniuliza mimi, huwa sijibu maswali ya hivyo kwa sababu mimi sio daktari. Mimi sio daktari. Wewe ingia mtandaoni, andika pale Google unachotaka kujua, utajifunza hapo, utakuwa na majibu. Au kimbia duka la madawa au mwite daktari kwenye banda lako. Ni vizuri sana kumwita daktari kwenye banda lako ili aje kusaidia na kukushauri vitu fulani fulani ambavyo vitakusaidia wewe kuepuka magonjwa mbalimbali kwenye banda lako. Usinitegemee mimi kwenye magonjwa, mimi sio daktari. Mimi sio daktari kabisa jamani. Ni uzoefu tu. Experience ndo inanifanya nifikie hapa nilipo. Nasoma, mimi nasoma sana vitabu. Nasikiliza hata YouTubers wengine, wafugaji wengine, mimi nawasikiliza sana mwanzo mwisho video zao. Siskipu matangazo, naacha matangazo ili ile video niielewe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Watu hawasikilizi video mwanzo mwisho. Eti video hiyo hiyo ina majibu, alafu pale pale chini ya hiyo video anakuuliza hiki unafanyaje wakati ametoka kusikiliza hiyo video. Wewe kweli unaweza ukamjibu mtu kama huyo? Acheni uzembe, acheni uvivu. Sikiliza video mpaka mwisho ili upate somo kamili. Alafu soma vitabu, sikiliza wataalamu mbalimbali. Andika hapo hata kwenye YouTube, andika ugonjwa huo una tiba gani, utaona video nyingi zinakuja hapo. Kila mtaalamu ameeleza vya kwake. Wapo waliosomea, wapo na sisi wazoefu. Mimi sijasomea hivyo vitu. Ni uzoefu tu kwa sababu nimefuga muda mrefu. Kwa hiyo tusifike mahali sasa ukanigeuza mimi ndo daktari wa kila kitu, ukanigeuza mimi ndo Google. Hapana, mimi sio Google. Sijui kila kitu na mimi najifunza. Sijui kila kitu na mimi najifunza. Kwa hiyo wewe soma, soma. Kama ambavyo unaskipu video zangu, usikilizi mpaka mwisho, unaskipu, ndivyo unafanya kwa wengine. Sasa huwezi kupata elimu kwa mtindo huo. Kama unataka kweli kupata elimu, sikiliza video mpaka mwisho, utapata majibu yako hapo. Lakini usitegemee tu Madam Rose yuko atanijibu. Mimi siwezi kujibu kwa sababu mimi sio daktari. Mimi sio daktari. Sikiliza video mwanzo mpaka mwisho upate ushauri, upate elimu ambayo imetolewa hapo. Na kama tatizo limekuwa gumu, nenda kwa daktari, nenda duka la madawa, piga picha tatizo. Kuku wako mpige picha, nenda naye duka la madawa. Kuku wako mpige picha, mrushie daktari. Daktari atakuja kwenye banda lako atakusaidia. Daktari atakuja kwenye banda lako atakusaidia. Tukubali kujifunza jamani. Tusiwe, yani tunapenda vitu virahisi rahisi, tunapenda vitu vyepesi vyepesi. Watanzania ndio shida yetu. Tunapenda vitu vyepesi vyepesi, hatutaki kushughulisha ubongo, hatutaki kushughulisha akili zetu, hatutaki shida. Tunataka vile vya rahisi rahisi. Hakuna, soma vitabu, sikiliza wataalamu wanaongea nini. Alafu na wewe baadaye uje kuwa mwalimu wa wengine. Usikalili tu fulani ndo atanipatia. Wewe unataka utajue majibu kwenye mtihani. Wewe vipi bwana? Hamna bwana. Hamna bwana. Mimi mtu asinipigie picha kinyesa ananitumia na ananiambia eti huu ni ugonjwa gani? Mimi sio daktari, sitakujibu. Mimi sio daktari. Kama nimeelezea ugonjwa fulani, usikilize ile video mwanzo mwisho kusudi ujue namna gani utakabiliana na hilo tatizo. Hausikilizi video mwanzo mwisho, unaisikiliza nusu alafu unaniuliza maswali. Siwezi kukujibu. Nitakujibu nini? Nitakudanganya. Kama video hujaweza kuisikiliza mpaka mwisho, hujaiamini, mimi ndo utaniamini? Mwingine ananiambia naomba WhatsApp number. Mimi sina WhatsApp number. Sina WhatsApp mimi. Nina darasa tu la watu ambao WhatsApp hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi tu ambao wanaingia darasani. Wanalipa ada naingia nao huko, tunasoma, tunajifunza mpaka mwisho, tunaingiza vifaranga mpaka tunawatoa, tunaingiza sokoni. Lakini WhatsApp hivi ya kuchat mimi sina. Kwanza nikuulize. Sasa hiyo WhatsApp mimi nawasiliana na wewe. Mimi WhatsApp sinaweka bando. Bando ile ananiwekea nani ili niwasiliane na wewe sasa? Kwa hiyo nataka nikufundisha hapa YouTube bure, usinichangie hata bando la kuwasiliana na wewe kwenye WhatsApp. Wewe ungeweza? Wewe hapo ungeweza? Kujiongeza tu. Tuache uvivu, tuache uvivu. Ujifunze kama kuna unataka kuwa mfugaji, ujifunze, ukubali kujifunza, kubali kushughulika, jifunze vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kwenye shughuli zako. Watu waache uvivu. Sikiliza video mwanzo mwisho. Ukiona tangazo usiskip, wewe sikiliza hiyo tangazo lipite, sikiliza video mwanzo mwisho upate kila ambacho kimeelezwa hapa. Title imeshakwambia hapa tunaelezea ugonjwa wa kideri. Sasa hutaki kusikiza ile ugonjwa wa kideri mwanzo mwisho, inaanzaje, inauaje, inaangamizaje, unatibuje, usikilize. Chini unaandika eti dawa yake ni nini? Mimi nitakujibu nini? Siwezi kukujibu.
Nabaki tu na kushangaa sasa, mbona majibu yako kwenye hii video ambayo umecomment, kwa nini nimeshindwa kuisikiliza? Lazima tujifunze bwana. Acha uvivu bwana. Acheni uvivu bwana. Wapo watu wanasikiliza video mpaka mwisho alafu anakuuliza, madam, nimesikiza hii video yako, nimeona hivi na hivi na hivi. Vipi ikiwa hivi tunafanyeje? Huyo mtu unajua amesikiliza video vizuri, ameielewa. Hapo mtu ndo unamsaidia. Hapa sasa ikitokea hivi utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Mtu anakuuliza swali ambalo unaona jibu kabisa umelitoa hapo na anakuja anakuuliza tena swali. We, rudi kwenye video kasikilize video vizuri mwanzo mwisho ili upate ile mantiki nzima iliyoko hapo. Sawa ndugu. Love you.